Naam, ni wakati sahihi na wakati muhimu kabisa, na ni wakati wa Nipe Muda ya Habari Maalum TV. Nikukaribishe popote pale ulipo, nikitumai ujambo na wewe ambaye uzohofu hali, basi Mungu akufanyie wepesi. Ila karibu sana katika kipindi chako hiki ambapo tuna mlengo chanya kabisa wa kukupa inspiration ya wewe ambaye kwa hawa ambao wameshapata uthubutu wa kufanya kitu, basi kwa wewe ambao haujapata uthubutu wa kufanya kitu, wao ndo watakupa maono ama mwanzo na chanzo, na pia wao watatuelezea zao mpaka hapo walipo. Na kwa leo nipo maeneo ya Kigamboni hapa Mji Mwema, na nimekuja kuonana na Miss Sheila Juma Mchamba ambaye yeye ni CEO ama mtendaji mkuu wa taasisi inaitwa Nuru ya Binti. Kwenye hili yeye atakuja kutuelezea, tutaelezeana mambo mengi, lakini sana sana ni swala zima la haki za watoto, pia kama mwanaharakati wa haki za watoto wa kike, bila kusahau watoto wa kiume kwa uchache kwenye hilo swala. Lakini yote kwa yote ni yeye mpaka ni msukumo gani ambao umemfanya akaweza kufungua ama kuanzisha taasisi hii, na imetoka wapi na inaelekea wapi, tutapata kuona ndani ya Nipe Muda ya Habari Maalum TV. Basi twende sambamba, mimi ni wako mtiifu Rafael Mavindi, tutakuwa wote kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Usiondoke, tunapata mapumziko mafupi, tukirejea ni mwanzo rasmi. Naam, ni mwanzo rasmi wa Nipe Muda na leo ni kutoka maeneo ya Kigamboni hapa Mji Mwema, ambapo nimekuja kuonana na Miss Sheila Juma Mchamba ambaye ni CEO wa taasisi iitwayo Nuru ya Binti. Yeye sasa atafunguka kiundani taasisi ilianza lini, lakini pia kwa faida yako wewe atataja utambulisho wake ama atazungumza juu ya utambulisho wake, alafu tutaenda sawa. Karibu sana. Naam, karibu dake.
Asante, nipo sawa kabisa, mzima kabisa.
Uko sawa? Mzima kabisa. Haya. Tupe utambulisho wako.
Sawa, kama ambavyo umenitambulisha hapo awali, majina yangu naitwa Sheila Juma Mchamba, ndiye mkurugenzi wa taasisi ya Nuru ya Binti.
Ndio. Ndio.
Nuru ya Binti ni taasisi ambayo lengo lake hasa hasa ni kulinda maslahi ya binti bila kumsahau mtoto wa kiume.
Bila kumsahau mtoto wa kiume.
Yeah, ndio maana hata kwenye logo yetu ya taasisi unaona kuna mtoto wa kike lakini pia kuna mtoto wa kiume.
Wa kiume.
Kwa hiyo tuna focus zaidi kwenye kutatua changamoto zote anazokutana nazo binti katika makuzi yake, lakini pia bila kumsahau mtoto wa kiume.
Okay. Mtoto.
Yep.
Haya, sawa. Bwana, mmeanza lini taasisi yenu?
Uzinduzi rasmi wa taasisi ulifanyika mwaka jana mwezi wa 11, lakini activities za taasisi zimeanza mapema zaidi. Na tukio letu la kwanza tulilifanya mwezi wa 6 mwaka jana katika siku ya mtoto wa Afrika duniani, ambapo tulikuwa tuna madai.
Ndio.
Madai hayo yalikuwa ni kuitaka serikali kubadilisha mifumo ya kimahakama ya usimamizi wa kesi za ubakaji na ulawiti.
Mifumo ya kimahakama katika swala zima la kesi za ubakaji na ulawiti.
Ya ubakaji na ulawiti.
Mmekiona kipi haswa ambacho unakiona kwamba hakiendi sawa ama mnakiona hakiendi sawa?
Changamoto zipo nyingi, lakini kwa uchache, kwanza kabisa kwenye mfumo wa kimahakama hakuna usiri.
Ndio. Hakuna usiri.
Hakuna usiri kwenye usimamizi wa hizi kesi. Tunatambua ya kwamba kitendo cha kubakwa au kulawitiwa ni kitendo cha aibu, kwa hiyo kuna uhitaji wa privacy kubwa sana ya kuhandle hizi kesi.
Kabisa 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 na.
Kwa hiyo mara chache au mara kadhaa wazazi wanashindwa kupeleka hizi kesi mahakamani kwa sababu ya kuhofia aibu.
Kuhofia aibu.
Ukienda pale utakutana na watu wengine wenye kesi nyingine, wewe tena utaanza kujielezea mimi mwanangu amebakwa, inakuwa kidogo ni changamoto. Lakini pia kwenye mfumo mzima wa kimahakama kuna kitu kinaitwa judicial technicalities. Haya ni maufundi ya kimahakama ambapo kuna uwezekano mkubwa wa mwanasheria wa upande wa utetezi kutumia maufundi ya kisheria, maufundi ya kiyeye kama mwanasheria Kutwist akili ya mtoto. Mtoto anaweza akawa ameenda pale na maelezo yake ambayo yametokea, lakini kutokana na maufundi yale ya mwanasheria aka twist habari nzima na ikaonekana yule mtenda hana makosa. Lakini pia kesi hizi hazina, wanaita baada ya kesi kuisha wanaita nini? Hamna fidia. Hamna fidia kwamba mtaenda mwanzo mpaka mwisho wa kesi, yule mtu ambaye atagundulika kwamba amefanya lile kosa ataenda tu jela, lakini yule mzazi hana chochote anachokipata baada ya mwanaye kufanyiwa hivyo vitendo.
Ah, okay.
Kwa hiyo kuna changamoto hizo na changamoto nyingi kwenye mfumo wa kimahakama, na ndio maana tukaona ni jambo jema kama tutaitumia siku ya mtoto wa Afrika duniani kuwasilisha changamoto hiyo.
Sawa, unaona kuna uhitaji wa fidia kwenye swala hilo ama ni zile gharama za uendeshaji kesi?
Hapana, fidia ni kitu cha muhimu kwa sababu madaktari wenyewe wanasema kuna uwezekano wa mtoto kurudia hali yake ya kawaida kama atapata matibabu.
Mm. Mm. Atapata matibabu.
Na cases nyingi za ubakaji na ulawiti wanafanyiwa watoto ambao wapo kwenye mazingira ya kawaida. Utasikia Mbagala Mbagala Temeke, hujawahi kusikia mtoto wa nanilii huko Masaki Masaki amelawitiwa au amebakwa.
Mm.
Kwa hiyo cases nyingi ni za watu wa hali ya chini, kiasi cha kwamba baada ya kesi hawezi akamudu matibabu ya mtoto wake.
Ya chini. Mm.
Lakini kungekuwa na fidia, mzazi anaenda akijua kwamba kama mtu huyu atagundulika ana hatia mwisho wa siku, mwanangu anaweza akapata fidia kupata aidha matibabu.
Ndio. Mm.
Na kwa mfano kama kwa watoto wa kiume akipata matibabu, kuna uwezekano mkubwa wa kurudia hali yake ya kawaida.
Sawa, kwa hiyo mapendekezo yenu ni kwamba ikitoka hukumu ijumuishwe pia na nini na fidia.
Na fidia, yes.
Mtuhumiwa alipe na fidia kwenye hilo swala.
Alipe na fidia.
Sawa, ila umesema kwenye swala zima la usiri. Watu wengi wanakuwa wanaathiriwa na hivi vitendo kwamba ni watoto, kuna maisha mengine baada ya utoto, kuna kukua ndo kama hivyo, kuna ukubwani pia. Ile jamii inayomzunguka ndo umezungumzia usiri. Unaona ni vitu gani sasa viwekwe kwenye hilo swala ili viwe unaona kabisa hivi vitamlinda mtoto na taswira ya yeye kama yeye na jamii inayomzunguka kwa baadaye?
It is very simple. Kuwa tu na mahakama maalum ya kusimamia kesi za ubakaji na ulawiti, ambapo watakao kukutana huko watakuwa tu ni wenye cases hizo tu, kiasi cha kwamba wewe uweze ukamtangaza uweze ukaenda ukatangaza kesi ya mtu mwingine na huyo mtu mwingine hawezi akaenda akatangaza kesi yako, kwa sababu mtakutana watu ambao mna cases sawa zinafanana.
Mm. Kwa ndo mapendekezo yenu. Mm. Na kesi zina. Kwa hiyo pendekezo lenu ni mwanze kuanzilishwa kwa au uanzilishi wa mahakama nyingine.
Mahakama nyingine zinazosimamia tu kesi za ubakaji na ulawiti.
Eh. Mm.
Yeah.
Okay, sawa. Bana sawa. Kwenye michakato yenu mnavyoiendea taasisi kama taasisi. Umesema mwanzo rasmi ulianza ni mwaka jana mwezi wa 11.
Mwaka jana mwezi wa 11.
Sawa. Mnaona yapi mafanikio kwenye yani shughuli zenu zote ambazo mmezifanya mpaka kufikia huu mwezi wa 4?
Mafanikio yapo kidogo, kwa sababu taasisi kama hivyo ni mpya, mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 4 ni miezi kama 5.
Mm. Mitano ya.
Yeah. Lakini kuna activities ambazo tumefanya ambayo inaonyesha kuwa na matokeo mazuri, ambapo tarehe kwenye kuadhimisha kilele cha siku ya mwanamke duniani tarehe 8 mwezi wa 3, though sisi tulifanya tarehe 6 mwezi wa 3, tulifanikiwa kuwafikia watoto 20 wanaoishi katika mazingira hatarishi kwenye vituo vya kulelea watoto yatima na kuwapatia watoto hawa pedi za kufua, lengo likiwa ni kulinda mazingira, lakini pia kuhakikisha binti anapata hedhi salama kila mwezi.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kupitia pia kampeni hiyo hiyo, sasa hivi tupo kwenye kuchangisha michango, ambapo tarehe 22 au tarehe 23 tutatoa specific date, tutaenda kuwaona watoto wengine 100 katika shule iliyoko huku huku Kigamboni, ambapo tulipata taarifa ya kwamba watoto wana balehe kila siku na hawana access ya kupata pedi.
Mm.
Watoto wengi wanaishi na bibi na mababu zao ambao hawana namna nzuri ya kujikimu kimaisha.
Mm. Hiyo kabisa.
Unakuta familia haina hata uwezo wa kupata chakula. Kwa hiyo kupata pedi inakuwa ni changamoto nyingine.
Mm. Na pedi tena inakuwa ni kama luxury yeah.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mafanikio, kuhakikisha tu binti anakuwa na amani akiwa katika siku zake ni fanikio kubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo fanikio la kwanza ambalo ni mafanikio ambayo ya kushikika ni hilo swala la kutoa
La kuwashika mikono watoto 20 ni jambo kubwa sana.
ndio ni jambo kubwa.
Ni mtoto wa kike pekee ambaye alishawahi kuchafuka wakati yuko kwenye siku zake ndo ataelewa umuhimu wa kupata pedi kila mwezi.
Mm. Okay, sawa. Ni jambo jema kiujumla kwenye hilo. Ila tunapokuja pia kwenye swala zima la NGO zote, kwa asilimia, nisiseme zote, ila asilimia kubwa ni kwamba nyie mmesema na mtoto wa kiume pia mnamjumuisha. Lakini hata kwenu tukianzia kama vile mmemweka nyongeza hivi. Unaona?
Tumemweka nyongeza.
Yaani kama nyongeza.
Hiyo ni kweli.
Lakini sasa hivi athari kubwa kwa watoto wa kiume ndo zinakuwa zimeshamiri ukilinganisha na watoto wa kike. Hili kwenu mnalichukuliaje?
Ni kweli mtoto wa kiume na yeye anapitia changamoto, lakini hatuwezi watu wote tukasolve matatizo ya watu wote kwa wakati mmoja.
Mm.
Kwa kama ambavyo sisi tumemuongeza mtoto wa kiume kwa ziada kwenye taasisi yetu, atokee na mtu mwingine.
Mm. Yaani kwa nini hayo ya ziada?
Si kila kitu kina motive, kila mtu ana motive yake.
Kwa hiyo motive ndo uliona wewe unapitia.
Mimi wakati nakuwa nimeona changamoto nyingi anazikuta binti.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi ambao wapo kwenye makuzi ambao tunashuhudia mtoto wa kiume anapata changamoto, na wao watoke watengeneze taasisi ambazo zitawasaidia watoto wa kiume.
Mhm. Mm. Mm.
There is a very big need ya kutengeneza taasisi ambazo zitamsaidia mtoto wa kiume, kwa sababu ni ukweli changamoto anazozipata binti sasa hivi ndizo hizo hizo anazipata mtoto wa kiume.
Tena tunaongezea kidogo.
Na
Kwenye binti afu kwa mtoto wa kiume ongezea kidogo.
Haya, sawa.
Zina wingi wake kwa kiume tunaongezea. Mm.
Changamoto mtoto wa kiume anaweza akawa anapata changamoto nyingi zaidi kuliko mtoto wa kike kwa hapa ambapo tumefikia leo.
Mm. Kabisa.
Kwa hiyo kama ambavyo mimi nilikuwa na ndoto yangu hapo awali, atatokea pia mtu mwingine ambaye ataona kuna changamoto kwenye hilo swala na atatatua.
Mm. Mm.
Hatuwezi wote tukatatua changamoto zote kwa wakati mmoja, lazima to specialize.
Hakuna hata chembe chembe za kwamba labda ndo mnaanzilisha hizi kampeni za kuwapambania na wao, kwa sababu kama nyie mmesema ndo mnawajumuisha, unaona, na wewe unasema kama mtu mwingine atokee akiguswa mwaka 2035 huko, hiki kizazi tutakiweka wapi?
Sikiliza.
Mm.
Sio, I'm not negative, lakini hata sisi wakati tuna experience changamoto, it take time mpaka watu kuja kuona kuna changamoto na wakaanza kuzitafutia suluhisho.
So negative, yeah. Mm. Mm. Suluhisho, na.
Kwa hiyo hata watoto wa kiume tumeona kuna changamoto, ndio maana hata sisi tumewa include kwenye activities zetu.
Mm.
Lakini as time goes by watakuja watu wengine ambao wataona kabisa there is a need, sio tu kumweka kama nyongeza kama ambavyo sisi tumemuongeza, wao watafocus tu na mtoto wa kiume peke yake.
Mm. Sawa, mi nadhani pia mna mahusiano na taasisi nyingine. Hamuoni kwamba labda mkakaa pamoja mkaunda kitu ambacho kama hivi unavyoona nyie mlichoanzisha, mkakutana na hili swala zima pia la watoto wa kiume mkaliwekea nayo msisitizo, isiwe kwa nyie kama ulivyosema kwamba atatokea mtu mwingine mpaka huko akitokea, lakini kuwa na uanzilishi wa hata hatua ngapi ziwe zimepigwa, kwa sababu hawa ndo wachangiaji wa kizazi cha kesho. Unaona, tukimkosa baba kwa hili taifa.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa.
Mm.
Ndio maana hata uwepo tu wa kuwa include watoto wa kiume kwenye taasisi ambayo mwanzoni labda specifications yake ilikuwa tu ni kuwahusu watoto wa kike, ni moja kati ya hatua nzuri ya kuanzia.
Ndio. Mm.
Kwa sababu mimi nimekuja kuongeza mtoto wa kiume kwenye taasisi baada ya kuona kweli kuna uhitaji wa kumsaidia pia mtoto wa kiume.
Mm. Baada ya kuona.
Nisinge nimeanza wazo la taasisi limeanza muda mrefu kidogo, miaka 6 nyuma huko 7.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kipindi hiko probably changamoto ambazo mtoto wa kiume alikuwa anazipata hazikuwepo nyingi.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana focus yangu tokea mwanzoni ilikuwa mtoto wa kike.
Mm.
Lakini baada ya siku kuenda na kuona kuna kweli kuna shida ya mtoto wa kiume, tukaona pia tumjumlishe. Kwa hiyo kama ambavyo sisi tumemjumlisha mtoto wa kiume, I'm so sure kutatokea na watu wengine ambao wataspecify kwenye kumsaidia mtoto wa kiume peke yake.
Mm.
Kama nilivyosema mwanzo, hatuwezi kutatua changamoto zote.
Sawa. Sawa. Hapo kwenye hicho, yani kuna hiko tu watatokea watu wengine.
Yeah.
Kwa nini sio sisi ambao tulipata haya mawazo ya kwamba tukaona kwenye hiki kizazi cha watoto wa kike kwamba kwenye hii jamii kuna hawa watoto wa kike wanaangamia.
Mimi si tayari.
Lakini sasa hivi hapo hapo wakati tunapiga hizi hatua za kwenda kwenye mapambano ya mtoto wa kike, Kuna huu uzani umekuja kuelemea kwa watoto wa kiume nao.
Watoto wa kiume.
Kwa nini sasa? Yaani kwa nini itokee kwamba itokee watu wengine?
Mimi nimeshatokea, usiniweke kwenye, usini exclude kwenye watu ambao hawapo kwenye movement. Mimi nimeshatokea kwa sababu watoto wanaofocus nao ni wa kike na wa kiume.
Tunabaki pale. Ehe, ndio. Mm.
Kuna movements ambazo tutaanzisha zitawanufaisha wote, watoto wa kike na watoto wa kiume.
Sawa, mimi sikukataa umetokea, lakini au pia umewa include, lakini mimi nimesema kwa sababu gani?
Mm.
Yaani wanachukuliwa ni nyongeza, alafu wao ndo mtaji wa kusema wao ndo wakiangamia sasa watu watabakia watu wote, kile kizazi kile kile kilichokuwepo basi ndo hiko kinamalizikia.
Mm. Eh. Labda hapa kwa nafasi ambayo niko nayo nitoe wito kwa taasisi nyingine ambazo labda zinadili tu na watoto wa kike, wawa include na watoto wa kiume kama ambavyo wanawasaidia watoto wa kike.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini kwa nafasi yangu mimi nimetengeneza hatua ya kuwa include watoto wa kiume.
Mm.
Kama ambavyo unaona shida ya ulawiti inawaface zaidi watoto wa kiume, watoto wa kike ni kwa uchache.
Mm.
Kwa hiyo kuwepo tu na kampeni ambayo inasemea swala zima la ulawiti kwa watoto ni kuwasaidia watoto wa kiume.
Mm. Ni kuwasaidia watoto wa kiume. Mimi nakupa basi homework.
Kuwa include na watoto ya kufanyaje?
Yaani kama mimi pendekezo langu, kama itakufaa pia utaona ni sawa. Kwa wewe ulipoanzia na nafahamu ya kwamba una mahusiano na taasisi nyingine hivyo ipo hivyo.
Mm.
Basi kuwa na hizi nani, muwe na hicho, muunde hicho kitu kimoja basi kuendelea mapambano ya hichi kitu. Ichukue.
Nimechukua homework, nitalifanyia kazi.
Umeichukua. Sawa. Sawa, tutoke hapo, lakini tukiwa bado tunabaki kwenye hao watoto hao wa kike lakini ambao mnaangazia, lakini na watoto wa kiume pia kwa eneo lao.
Mm.
Tunakuja kuzungumzia, wewe umezungumzia kwamba initiatives zenu mlizoanzia ni swala zima la pads ama pedi.
Mm.
Changamoto ni nyingi pia za kwa watoto wa kike. Mnaona mtaelekea wapi? Yaani hapo mlipoanzia mnaelekea wapi kuzikabili hizo changamoto? Kwa watoto tukianzia hao kwa watoto wa kike mliojikita nao, lakini pia tukiwajumlisha watoto kwa ujumla.
Changamoto watoto wote. Changamoto zipo nyingi za watoto na kila siku zinaibuka changamoto mpya.
Mm.
Wakati wewe una solve tatizo la ubakaji, kesho unashangaa mtoto amelawitiwa.
Kabisa.
Kwa hiyo ni kuwa macho tu, kufuatilia kwa ukaribu, kuwa engaged na jamii, kwa sababu watoto hawa wapo kwenye jamii ambazo zinatuzunguka.
Mm. Mm. Kabisa.
Huwezi ukakaa ndani kwenye kiofisi hiki ukategemea utajua mtoto anapitia changamoto gani.
Mm.
Kwa hiyo ni kufanya tu engagement na jamii ili kujua kwa kipindi hiki watoto wanakabiliana na changamoto gani na kuwa fast zaidi kutafuta suluhu ya hizo changamoto.
Na changamoto gani? Mm.
Yeah.
Nyie kama watchdog wa hili swala, mmeziona zipi nyingine ambazo zinawakabili hao ili kundi la watoto?
Mm. La watoto. Kuna huo unyanyasaji wa watoto, kuna unyanyasaji wa kingono, kuna unyanyasaji wa kawaida watoto wanaita physical, mtoto anapigwa, labda anakaa na mama yake wa kambo.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kuna watoto ambao wanafanyishwa kazi katika umri mdogo bila kujali sheria ya kazi ya mtoto.
Yake. Kabisa.
Ukiachana tu na unyanyasaji, lakini pia watoto wanapitia changamoto ya malezi.
Mm.
Kuna watoto ambao wanatoka kwenye familia ambayo hawapati malezi ya baba na mama.
Na mama kwa pamoja.
Mtoto anakuwepo yupo katikati ya wazazi wake wawili. Mama huku anamwambia baba ni mbaya.
Mm.
Mara nyingi sisi wa mama ambao wanakaa na watoto wana brainwash akili za watoto na kuambia baba zao ni wabaya.
Mm. Ni wabaya.
Hiyo unamtraumatize mtoto, anakuwa akiwa anakuwa inamdistract kwamba mimi baba yangu hanipendi, baba yangu alituacha.
Mm. Ndio. Mm.
Of which sio pia nzuri, hiyo ni changamoto kwa watoto.
Hebu tuiwekee msisitizo pia nayo hiyo hapo, kama tusije tukaiskip.
Eh.
Kwa sababu hilo ni swala ambalo watoto wengi ambao wanalelewa na mzazi mmoja, au unashangaa hata huyo mzazi pia kwa maana ya mama hakumlea, alimbakisha kwa babu yake ama baba yake yeye sasa.
Mm.
Mama mtu akambakisha kwa baba yake yeye, ambaye ni babu sasa wa mtoto. Lakini mwisho wa siku ndo hivyo, anamjenga anamtia sumu, ambacho si kitu chema.
Mm. Sio kitu kizuri.
Wewe una nini cha kuwashauri ama cha kuwaambia?
Mimi ningewashauri wazazi kwamba maugomvi yao wao binafsi wasiwaingize watoto.
Mm. Mm. Ndio.
Kuna uwezekano mkubwa sana wa nyinyi kuendelea Kutokuelewa, yani kutokuwa pamoja, kwa sababu kubaki kwenye mahusiano ambayo hamna furaha si jambo pia zuri.
Mm. Mm. Kabisa kabisa.
Mnaweza mkatengana, lakini yule mtu ambaye atakuwa na muda mrefu wa kukaa na mtoto wake, kwa mfano mara nyingi mama ndio huwa anabaki na mtoto, basi ajitahidi kutengeneza image nzuri ya mzazi mwenzie, kwa sababu unapotengeneza image mbaya ya mzazi mwenzako kwa mtoto wako, mtoto anakuwa hivyo, na hata yeye akija kuanzisha familia yake ataona mimi baba yangu aliniacha, kwa nini hawa nisiwaache?
Mm. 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 Mm.
You understand, eh? Kwa hiyo maugomvi yao wasiwaingize watoto kwenye maugomvi yao, waendelee na maugomvi yao.
Kabisa kabisa. Mm.
Kama wameona kuendelea kuwa kwenye mahusiano hamna namna tena ya kuendelea kwenye mahusiano, waachane, lakini image za pande zote mbili zibaki kuwa nzuri kwa watoto.
Mm.
Mtoto akikua atakuja kujua yeye baadaye mwenye, unajua unapokuwa ndo unajua kitu kibaya na kizuri.
Akizuri ya.
Akikua atajua kama baba yangu ni mzuri au baba yangu ni mbaya.
Mm.
Lakini kui brainwash akili ya mtoto akiwa mdogo kabisa kwamba babako alituacha, babako alitutelekeza, inamtraumatize mtoto.
Mm. Ah, sawa, lakini kuna hilo swala zima la kwamba atajua ni mzazi wake ni mbaya au mzazi wake ni mzuri. Kwa watoto tunaweza ni jambo la kulifurahia ya kwamba mtoto afahamu mzazi wake ni kwamba ni yeye mzazi wake mmoja ni mbaya.
Nimesema hivi, akishakuwa mkubwa, ehe, ataona matendo yale ya baba yake.
Mm. Mm, atajua. Lakini kwamba tumwacha nani aone.
Aha, kumbe tumwache akue, ehe, akue, au kama vipi usimzungumzie tu kabisa baba yake.
Tumwacha ajione yeye mwenyewe. Sawa.
Kama kweli image ya baba yake ni mbaya, kausha tu, usimzungumzie baba yake.
Mm. Mm.
Baba yuko wapi?
Mm.
Baba atakuja. Baba yuko wapi? Baba atarudi, aliyesafiri. Then akishakuwa mkubwa yeye ndo atajua kudistinguish kwamba baba alikuwa ni mzuri au baba ni mbaya.
Ah, ni mbaya.
Wakati huo unakuwa tayari umeulinda utoto wake.
Mm. Sawa. Lakini watoto wa namna hii nao pia wanakuwa ni changamoto vile vile tu ya kwamba ndo vile anakuwa na hiyo minajili ya kuwa anaakisi ya kwamba mzazi wake mmoja wapo ni nani, yani ni mbaya kwa upande wake.
Mm. Mm.
Wewe una nini kama watchdog wa mambo kama hayo? Una nini cha kuwaambia watoto? Kwa sababu mzazi, mimi ninavyoona, baraka za wazazi ndo swala zima la mtoto nalo kujengeka katika misingi ya maendeleo yake pia.
Mm.
Mm.
Sasa hapo hatuwezi tukamlaumu mtoto kwa kumwona babake mbaya wakati babake ni mbaya. Akishakuwa mkubwa na akishakujua kugundua kwamba babake ni mbaya, hatuwezi tukamlaumu.
Mm. Ah, unajua matatizo saa nyingine yanatengenezwa tu ukiwa na sababu.
Like mm, mm,
Kwa sababu sisi kama wanadamu tuko hivi, kuna wazazi, kuna mtoto analelewa na mzazi tofauti.
mm, mm,
Baba yake ama mama yake ni mama yake kabisa, ama yani ana mzazi wa kambo, tuchukulie hivi.
mm,
Lakini kuna hizi quarrels ndogo ndogo lazima zitawepo hata kama mzazi wake mwingine angekuwepo.
mm,
Lakini zile anateki yani kama yule mzazi wangu bora angekuwepo. Unaona?
mm,
Yaani anaziona kama zile mzazi wake angekuwepo, zingekuwa ni solved ama angekuwa anaishi kwenye amani, hizo haya matatizo yasingekuwepo kwenye maisha. Kwa hiyo haya matatizo mimi nayaonaga yapo tu, kwa sababu sisi wengine tuliolelewa kwenye maisha ya wazazi wote wawili, mbona haya matatizo pia tunayaonaga?
mm,
Yaani tunakumbana nayo, lazima utapigwa. Eh.
mm. Yaani yote hiyo ni understanding tu mimi nahisi ambayo mzazi aliyopo anaiportray kwa mtoto wake.
Eh. Mm. Mm.
Kwa mfano kama wewe ni baba umeoa mwanamke mwingine, mwanao akaja kukaa na mama wa kambo, unatakiwa umfundishe kwamba hata mama yako angekuwepo, ukikosea ungechapwa.
Mm. Ndio. Mm. Okay.
Sio kumfanyaje, yani kushabikia kwamba hapa, yani humuelekezi mwanao kwamba ukikosea hata kama mama yako angekuwepo ungechapwa, kuliko labda mama anamchapa wewe una mind, au mama wa kambo anamchapa wewe unamwambia basi nenda kakae kwa mama yako.
Mm. Ndio. Mm.
Ile mtoto kweli anajenga kwamba kweli mimi kumbe ningekuwa na mama yangu haya yasingetokea.
Mm.
Kwa hiyo ni mzazi tu kujitahidi kumlea tu mtoto in a way that ataelewa kwamba mazingira ambayo nayaishi hapa, hata ningeyaishi kwa mzazi wangu aliyenizaa ningeishi hivi hivi.
Yangeendelea vizuri Mm. Hivyo hivyo.
Ya, kwa sababu hata ambao tunaishi na wazazi tunachapwa, kuna siku unanyimwa chakula, adhabu.
Okay, sawa. Eh. Mm.
Kwa hiyo wasione kwamba vile kukisa una kweli wamama kuna baadhi ya wamama wa kambo ambao wanawatesa watoto wao, lakini kwenye mazingira ambayo mama wa kambo anataka tu kumfundisha mtoto nidhamu, basi ichukuliwe tu kwamba anamfundisha nidhamu na sio kumtesa.
Mm. Mm. Sio kumtesa. Sawa. Tutoke hapo, kuna kampeni ngapi ambazo mmeshazifanya ndani ya taasisi?
Tumefanya kampeni mbili.
Eh.
Ya kwanza ni hiyo ya kuitaka serikali kubadilisha mifumo ya ubakaji na ulawiti, lakini ya pili ni kuainisha au kuonyesha nafasi ya mwanamke katika kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, ambapo kampeni hii imekuja sambamba na kuanzisha kampeni nyingine ndani yake ya kuacha matumizi ya pedi za kutupa na kuanza kutumia pedi za kufua.
Mhm. Mm. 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 Kwanza kutumia pedi za kufua.
Ya,
Mkiakisi nini kwamba zitapunguza uchafu sasa.
yes, kwa kiasi kikubwa sana.
Mhm.
Kwenye sensa ambayo ilifanyika,
Mm.
sensa ya mwisho ambayo tulifanya, kuna idadi ya wanawake pale. Kwenye hiyo idadi ya wanawake ambao wanapata siku zao, kuna uwezekano wa kuzalisha pedi bilioni 1.5 kila mwaka ambazo zimetumika, bilioni 1.5 kila mwaka.
Bilioni 1.5. Mm.
Na hayo ni mahesabu ya watu ambao wanatumia pakiti moja ya pedi ambazo ni pedi 8. Tunaweza tukapata pedi ambazo zimetumika bilioni 1.5.
Nukta tano kwa kila mwaka.
Hizi ndizo pedi ambazo zinakuja kuziba vyoo vyetu.
Mm.
Hizi ndio pedi ambazo zinaziba vyoo vingi vya shule za serikali.
Ndio.
Hizi ndio pedi ambazo zinajaza madampo.
Mm.
Kwa hiyo unaambiwa hata hizi athari ambazo tunazi experience leo za mabadiliko ya tabia nchi zilianza kwa hatua ndogo ndogo.
Mm.
Kwa hiyo hata kukabiliana nako napo tunatakiwa tuanze kwa hatua ndogo ndogo.
Ndio. Mm. Mm.
Kama tutashindwa kwa hatua ndogo ndogo, basi hata hizo hatua kubwa kubwa pia hatutaziweza.
Tunaweza kushindwa ya.
Kwa hiyo kama tutaweza tu kubadilisha matumizi ya mwanamke ya kila mwezi kwenye kutoka kwenye pedi za kufua, pedi za kutupa na kuja kwenye pedi za kufua, tutakuwa tumepiga hatua kubwa kufikia lengo la kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Mm. Ndio. Mm. Mtakuwa mmefika hatua kubwa ya kukabiliana na ya, sawa.
Tumepiga hatua kubwa. Yep.
Sawa, lakini kuna hayo mabadiliko ya tabia nchi, tuingizie hili swala.
Mm.
Kuna nishati pia ambazo pia mwanamke anakuwa ni chanzo ya yeye kwa sababu tunahitaji chakula kipikwe kiive.
Mm. Mm.
Unaona, kuna mambo mengi pia, maji, labda watu wapate maji ya moto wakati wa baridi.
Mm.
Kutatumika masuala mazima hapo, wataingia watu kwenda kukata kuni ama masuala ya mkaa, unaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hayo nyie mnaishi hapo tu kwamba Ehe.
Hapana, hatujaishia hapo. Kwenye kila kampeni kuna mwanzo alafu kuna mwendelezo.
Okay.
Kwa hiyo kampeni yetu ya kwanza kwenye kumjumuisha mwanamke kwenye kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ambapo kampeni specifically inaitwa We Are the Solution to Our Own Cause, kwamba sisi ni suluhu wa changamoto ambazo tunazitengeneza sisi wenyewe.
Mm. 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 Tunazianzisha wenyewe. Mm.
Kama ambavyo umezungumza, kweli mtumiaji mkubwa wa kuni na mikaa.
Mm.
Kwa hiyo tunatakiwa tumtafutie alternative means ya kutumia akiwa anapika ili asiharibu mazingira, ili asitengeneze changamoto kwenye hiyo tabia nchi ambayo tunaijadili hapa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hiyo ni startup plan tu ya kuanzia na pedi, lakini tutakuja huko kwenye hizo nishati, tutakuja kwenye kutupa taka na kila kitu ambacho kinamhusu mwanamke, yani mwanamke anafanya alafu kinaharibu mazingira ambayo matokeo yake ni mabadiliko hayo ya tabia nchi.
Mm. Mm. Sawa, kuna swala zima hili la pedi, matumizi ya pedi. Unahisi hizo ambazo ni za kufulika ama za kufuliwa, watu wana huo uelewa nazo wa kimatumizi ama mapokeo yakoje?
Mm. Mapokeo bado.
Kwa sababu mimi naona soko kama bado limebezi kwenye ambazo ni za kutupa.
Ya, ni kweli.
Mm.
Ni kweli tena kwa sababu zina include kufua. Mtu anasema, nifue pedi.
Mm.
Lakini kama ambavyo tuliweza kuban mifuko ya rambo, tukawa tunatumia hii mifuko ambayo tunatumia sasa hivi ni ya vifungashio, pia tunaweza tukaban matumizi ya pedi za kutupa tukahamia kwenye pedi za kufua.
Ndio. Mm. Vifungashio. Ndio.
Probably watu wanaendelea na matumizi ya pedi za kutupa kwa sababu wana access nazo.
Mm. Mm.
Lakini kama zitafungiwa, watu watakuwa hawazioni, na kitu pekee ambacho kitakuwa kinaonekana kwa ajili ya kufanya stara zako kila mwezi ni pedi za kufua, utanunua tu pedi ya kufua.
Mm. Mm. Utanunua pedi za kufua.
Utanunua tu pedi ya kufua.
Gharama ni kubwa kushinda zile ama?
Gharama sio kubwa tena, ndizo ambazo zinasaidia zaidi kwenye very cheap, kwa sababu pedi moja ni 1,100, moja kama moja ni 1,800 mpaka 2,000.
Mm. Ndo cheap. Mm. Mm. Ndio.
Of which kwenye pakti zinakaa maximum, minimum pedi 5.
Mm.
Kwa hiyo 2,000 mara 5 ni 10,000. Mind you, hiyo 10,000 utaitumia ndani ya mwaka mmoja na miezi 6, miezi 18.
Mm.
Ambapo kwenye pedi za kawaida watu wanatumia 2,500, 5,000 mpaka 7,500 kila mwezi.
Mm.
Tukicalculate na mwaka na miezi 6 ni pesa nyingi zaidi kuliko pedi za kufua. Kwa hiyo tunakuwa kwanza tume budgetize, tume minimize cost, lakini pia tumelinda mazingira, lakini cha tatu cha msingi zaidi tumempa hata yule mtu ambaye ana kipato kidogo kuweza kuexperience hedhi salama kila mwezi.
Za minimize cost. Mm. Mm. Salama kila mwezi. Sawa. Lakini hapo mi nadhani pia elimu izidi kutolewa, kwa sababu kama nyie mna mawazo hayo, lakini kuna taasisi nyingine pia nazoziona zinakuja, yani sehemu za kufanya CSR wao wanatoa kama vile hiyo ni sehemu ya kupeleka ya kuwagusa hao watoto mashuleni, yani hizo pedi za nani za kununua.
Ya, elimu inatakiwa itoke. Ipo hivi,
Mm.
unapoamua kutatua changamoto ya mtu, usimtatulie changamoto ambayo kesho atakuja tena kukuomba msaada.
Mm.
Yaani hiyo unakuwa ni una manipulate.
Mm. Ndio.
Kama una uwezo, yani leo utaenda kutoa pedi ambayo itamsaidia huyo mtoto mwezi mmoja tu, kesho atajistiri na nini?
Mm.
Kwa hiyo tunatakiwa tutoke kwenye manipulation, na kama tumeamua kuwasaidia either watoto au wanawake au watu wote wenye kundi maalum, basi tujaribu kuwatafutia suluhisho za muda mrefu.
Mm. Mm.
Kwa mfano, hizi pedi ni za hizi za kufua hizi, production yake ni rahisi sana.
Mm.
Unaweza tu ukapeleka, ukishapata yale material, unapeleka hata kwa fundi wa kawaida anakushonea.
Mm.
Of which hata kama serikali itaamua kuingia sasa kindakindaki kuhakikisha watoto Tanzania nzima wanapata pedi, inawezekana. Tofauti na pedi za kutupa ambazo kila mwezi unatakiwa upeleke maboksi mapya, kila mwezi unatakiwa upeleke maboksi mapya.
Mm.
Lakini ukishafanya kuwapatia watoto pedi mwezi huu, mwanzoni mwa mwaka huu, inamaanisha mpaka mwakani mwezi wa 6.
Mm. Ambayo inamaliza mwaka mzima. Mm.
Ukishawapa mwezi wa 6 mwaka huu, inamaanisha ni mwaka kesho kutwa tena mwezi wa kwanza.
Mm.
Kwa hiyo at least hapo unakuwa umemsaidia, umetoa long term solution kwa yule mtoto, tofauti na kwamba unasubiri, nataka nikatoe msaada, unaenda unatoa pakti za mbili, maboksi yako mawili ya pedi, watoto wanapata tu mwezi huu, mwezi ujao hujui wanajistiri vipi.
Mm. Kwa hiyo unahisi hao wanaoendelea wanatukosea?
Hawatukosei, labda ndipo ambapo
Mm. Au na nyie mnakwama wapi mpaka hiki hakijawafikia wao?
wao wameona kwamba kuwapatia pedi kila
Ni shortcut au wao wameona kwamba ni shortcut ya?
ujue nitakuwa nawakosea wanataasisi wenzangu, lakini probably
Mm. Kwa nini unawakosea? Mm.
taasisi inatakiwa iwe na matukio ya labda kila mwezi kila nini.
Mm, kabisa. Mm.
Probably sijui, sina uhakika na motive yao.
Mm.
Wanaweza wakawa hizi pedi hawazijui, lakini pia kwa ambao wanazijua, labda hizi pedi za kufua na production yake in general, lakini pia labda hawajui madhara ya hizo pedi za kutupa and all that.
Mm. Mm. Hawajui wakati zinaonekana. Zinaonekana shule za boarding ama shule za mabweni, changamoto kubwa za vyoo ni hizo. Lakini pia kwa hata pia kiafya kuna nyingine zinawakataaga watoto wa kike.
Ndio nasema labda hawajui au
Unaona? Mm. Ama ni packaging inakuwa ina influence na watu wajihisi kwamba hichi kitu ni bora kuliko hiki hapa.
Ehe.
Mm.
Mimi nahisi tukiachana na taasisi, kwa watumiaji sasa changamoto kubwa ni kufua.
Mm.
Yaani mtu anasema, nifue tena pedi jamani.
Kufua. Mm.
Wengi sana ndio question yake, mnataka kutufulisha pedi nyinyi, mnataka kutufulisha pedi.
Mm.
Lakini hawajui Changamoto ambazo wanakutana nazo watoto ambao hawana access ya kupata hizo pedi
Za kununua.
hizo za kutupa kila, za kununua kila mwezi.
Za kutupa.
Kwa hiyo mimi nikirudi kwenye ile swali lako la mara ya kwanza, kuna uwezekano watu hawaja engage zaidi kwenye hizi pedi za kufua, kwanza kutokana labda na mapokezi.
Ndio.
Wakati mimi nipo Jangwani Sekondari zilikujaga hizo za kufua na mapokezi hayakuwa mazuri.
Ndio.
Sasa za kufua tena, za kufua. Kwa hiyo sasa hawa za kufua hawataki, basi tu tunawapelekea hizi hizi za kutupa.
Ambazo za kutupa.
La kwanza. Lakini la pili, ukishapeleka za kufua it means hapo katikati kama wewe taasisi yako ni kugawa tu pedi, utakuwa hauna activities nyingine mpaka baada ya mwaka na miezi 6. Probably wanaogopa kukosa activities hapo.
Kwa hiyo unaona watu hawana content.
Nimesema probably kuna uwezekano
Kwamba unahisi kuna taasisi hazina content, yani kwamba zipo ndio hivyo.
wa kwamba sasa
Yani wao wakiona kwamba wakipeleka misaada hiyo kila mwezi kila mwezi ndio wanaona kama wanafanya kazi.
ndio kila mwezi au kila baada ya miezi 3 kuna uwezekano huo. Unajua akili si kila mtu anazo.
Ni kweli tunatofautiana.
Lakini pia kuna uwezekano huo wa kwamba hofu ya kwamba sasa zikishakuwa za kufua inamaanisha kwamba tutaanza tu mwanzo wa mwaka, alafu tutakutana tena mwakani mwezi wa 6.
Mpaka mwakani.
Hapa katikati unaweza mtu ukakosa kweli activities. Lakini kwa mfano zingekuwepo zile za kutupa, unapata backup kwamba tulipeleka Januari afu hizi hii April tupeleke tena.
Ndio. Tuipeleke tena.
Ikifika August tulipeleka April, saa hizi tupeleke tena. Lakini pia ndio hivyo, uelewa bado watu haujawafikia kwa kiasi kikubwa, na kuinvest kwenye uelewa inamaanisha pia unatakiwa utumie hela, kwamba ukutane na watu waelekeze kwamba bwana hizi zina faida hii na hii na hii na hii.
Kabisa.
Kwa hiyo ni muda, lakini pia ni fedha hapo inahitajika.
Inahitajika.
Yeah.
Sawa. Mimi mbona kama sihisi kama vile hizo, yani kuna hela kubwa sana ambayo inawakwamisha hao. Yaani kama wewe unaweza kuwanunulia watu maboksi na maboksi kila mwezi. Leo unapeleka huku, kesho mwezi ujao tena unapeleka huku.
Sasa
Kweli yani kama ukiweza kuona, ukiweza kuwakutanisha hao watu, yani kama mna access ya kuweza kuwafikia hawalengwa.
sasa
Hiyo fedha gani ambayo itatumika sana yani ya kusema hivyo? Kama nyie ni si hela tu ya kutokea kwamba hapo kituoni kwenu kuelekea, sio ndogo kama mnaweza kununua.
unaona ndogo.
Sasa sisi tumeweza kutoka.
Kuna wengine hawanunui, kuna wengine wanaongea na baadhi ya makampuni ambayo yanazalisha pedi wanapewa.
Wanapewa.
Kwa hiyo kuna uwezekano pia wa
Au labda pia uzalishaji wa hizo pedi za kufua ni nani, ni mchache hapa nchini.
mchache. Ni wewe ni kuamua tu, kwa sababu unachokwambia
Sasa tunaamuaje wakati kama material hayapo?
material unaagiza. Material kweli kwa bongo bongo saizi sio mengi, unaagiza.
Hapo sasa kweli.
Unaagiza material, lakini uzalishaji wa pedi za kufua ni very cheap kuliko uzalishaji wa pedi za, kwa sababu haihitaji kiwanda. Ni fundi kimashine chako. Dada, siku hizi kuna mashine ambazo ni nzuri zaidi, yani unaweka tu hivi, hauhitaji mambo ya kusukuma sukuma miguu, ziko automatic.
Za umeme.
Mashine na hizo raw materials ambazo zinatumia tu vitu vingapi? Vinne. Kuna layer ya juu, kuna layer ya kati, kuna layer ya chini na vifungo. Kwa hiyo ni vitu vinne tu ambavyo vinahitajika, ambavyo ni very cheap kwenye kuagiza, kwenye huko ambapo vipo vinavyouzwa, kwenye kuagiza mpaka vinafika hapa Tanzania, na pia kwenye kushonesha pia sio bei kubwa.
Si bei kubwa.
Yeah.
Sawa, wewe tulizungumzia swala zima la mapendekezo yenu kwa swala zima la mahakama. Tukirudi kwenye mahakama ambazo mmesema nyie ambazo ziwe pekee ambazo zinajihusisha na masuala mazima kesi kama hizi za ubakaji na ulawiti.
Peke yake sasa.
Yamefikia wapi? Yaani yanawafikia walengwa? Noise. Yaani kampeni zenu zinawafikia walengwa?
Bado kuna uhitaji wa si ndio hivyo kwenye kutoa elimu, tupo kwenye process za kutoa elimu kwanza jamii ielewe, ili unapoenda kuishinikiza serikali una backup ya watu wako nyuma.
Kwa nini? Za kutoa elimu.
Sio kwamba tu Sheila ameona changamoto kwenye mahakama anataka mahakama kwenye mfumo wa kimahakama kuwe na marekebisho. You need to have a crowd nyuma yako ambao leo mimi nikitoka mkurugenzi nasema kwamba kuna shida kwenye mahakama, kuna watu ambao tayari tulishawaelewesha, wameshaelewa Na wanaweza kuja hadharani kutetea kwamba kweli kuna shida kwenye mahakama.
Kwani hamjihisi nyewe taasisi kama taasisi mkilipeleka jambo kuwatetea watu ni kama nyie ndo wawakilishi yani nyie ndo mmejipata kama wawakilishi kwa hili lundo lote mmejipata, mnawakilisha watu, si mnaona tatizo?
Unamwakilisha, it is very true.
Ni kwa nini sasa mtumie nguvu nyingine ya ziada yani?
Yaani kwenye kuona tatizo hautakiwi wewe peke yako uone tatizo.
Sio wewe, kwa sababu hii si taasisi.
Unatakiwa wewe, si ndio mimi kama sisi kama taasisi tumeliona tatizo. Lakini what if watu ambao wanakutana na hizo changamoto hawaoni kama ni tatizo na wewe haujawaeleza?
Kuna watu wanakumbana na hizo changamoto wanaiona sio tatizo.
Labda mtu anahisi hamna shida yoyote kwenye mahakama. You know, vitu vya kuna vitu ambavyo vinahitaji uelewa zaidi ili kuona kama kweli kuna changamoto au hamna changamoto.
Changamoto lazima ziwepo.
Mtu
Wewe kama mtoto jamani, mwanao mzazi, mwanao limemkuta hili swala, unahisi kwamba litakuwa hii aibu yake.
Mtu labda hajui masuala ya fidia.
Sawa, tuachane tu na fidia, lakini kwenye hii aibu
Sio tu hauwezi kuachana nalo wakati lipo kwenye full package ya changamoto ambazo
sawa, tutaenda nalo, yaani tulihifadhi hilo kwa muda, lakini tuende nalo hili swala ambalo linaweza kuleta matatizo hata ya kiafya ya akili kwa mtoto ambaye yeye ndo huyo amenajisiwa kwa maana ya kubakwa ama kulawitiwa.
Au kulawitiwa.
Huyu makuzi yake ni ya fedhea na aibu kutokana na ile jamii ambayo inamzunguka, na akizidi pia kuwa exposed ni tatizo. Unasemaje kwamba yeye yani kwamba hao wanaomzunguka hawaoni hilo kwamba ni tatizo? Si ni tatizo?
Yaani wewe kwa sababu wewe unahisi ni tatizo haimaanishi kwamba na mtu mwingine ataona ni tatizo.
Kila mtu
Kwa hiyo unatakiwa umuelekeze kwamba kweli hili ni tatizo na akubaliane na wewe, ili kesho na kesho kutwa wewe unapotoka mbele kama kiongozi au pioneer wa movement fulani na una backup nyuma ya watu kusema kweli tulielekezwa kwamba hili ni tatizo na sisi tukakubaliana kweli ni tatizo, kuliko ukatoka wewe peke yako mwenyewe au wewe na wenzio kwenye taasisi mmejiorganize, mkurugenzi sijui na katibu wako na mweka fedha yako, mkasema kuna changamoto nini nini, wakati jamii bado haijakubaliana kwamba kweli kuna changamoto.
Kwa hiyo mnatengeneza awareness.
Tunatengeneza kwanza awareness.
Ni face gani ambazo mnaona kabisa, ni kwa kipindi gani unaona kabisa hii ni face ya hiyo awareness itakuwa imetamatika, tunaelekea kwenye face sasa ya kunini, kuwa face wale wakuu ama wahusika ama walengwa?
Siwezi nikasema exactly ni sisi taasisi yetu haina funds ujue.
Kwa nini sasa msiwe na nani na specific goals?
Kwa hiyo tuna mara nyingi tunafanya kazi tukipata hela sisi wenyewe.
Kwa hiyo mpaka mpate hela.
Kwa hiyo tukipata hela ya kutupeleka shule ya msingi Maweni, tutaenda tutatoa elimu. Tukikosa tutatulia kwa sababu bado hatuna funds. Tukipata hela nyingine ya kwenda kwenye shule nyingine kutoa hiyo awareness na kukutana na wazazi tunafanya. Kwa hiyo hatuwezi tukasema specifically tunaweza tukaachieve kwa muda gani, kwa sababu sio, yani haipo kwenye mpango mkakati maalum kwa sababu ya ukosefu wa funds.
Wa fedha. Kwa hiyo fedha ndo zinakutukwamisha kidogo.
Yeah. Pesa ni kila kitu.
Sio kila kitu.
Amini nakwambia.
Sawa, lakini bado sitaki kuamini kwamba fedha ni kila kitu. Kama mna mawazo pia, na nyie pia mnaweza mkaweza mkawafikia mnaohisi hawa.
Unamfikiaje mtu? Mawazo tunayo, access ya
Si ndo kama hivyo, kama mna wazo la kwamba tunaweza tukaenda kuwapa elimu watu ambao wanakumbana na hizi changamoto, mnaweza mkaenda mkawafikia pia watu ambao
ehe, lakini namna ya tunawafikiaje hapo sasa ndio umuhimu wa pesa unapokuja. Unamfikiaje mtu?
sasa fikiriaje kwamba tunaweza tukapataje donor ama hao wasaidizi?
Tupo kwenye kuandika proposals za kupata funds kwa ajili ya hivyo kufund hizo movements zetu, kama kuwapatia watoto pedi na kuwafikia hao watoto kwa ajili ya elimu na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Lakini as long as bado hatujapata, hatuwezi tukatoa specific time frames ya kwamba shida hii au kampeni hii ikifika muda huu tutakuwa tumeikamilisha. Yep.
Bado mimi natatizwa na kwenye hilo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi ninavyoiona hii jamii sasa hivi tunaelekea kubaya. Ni kila siku ndo hivyo, tukitoka kwenye madini, kwa upande wa dini kama sehemu pia tukiachana na taasisi za watu, lakini tunakuja tena kwenye swala la imani, ni watu ambao pia wanajitokeza kukemea hili swala. Lakini pia jamii kama jamii, kuna watu wengine wanaona kama vile kuna vikundi, yani kuna kundi Kuna wanaona ni masuala ambayo kama ni mapokeo kwao ni sawa yani.
Mm.
Ishakuwa hivi ni sawa sasa. Na nyie ndio watu ambao mnatakiwa kulipigania hili swala.
Mm.
Ukianzia familia, jamii, familia, dini, tunakuja serikali yenyewe, unaona.
Mm. Mm.
Kuna humo ndani kuna watu ambao yani kuna baadhi wanalichukulia kama ni sehemu nao pia ni movement yao ya kwenda nalo.
Mm.
Unaona? Lakini ndo kama hivyo unavyokuja kuniambia hamna specific phase ya kusema hapa sasa ndo tumeishia, tumefika tamati ya kuelimisha watu, hapa tufanye implementation, hapa tuelekee hivi.
Stages zipo za kwamba tutaanza na hiki, tutafuata na hiki, tutafuata na hiki, lakini kusema specific time, kusema za ukweli nitadanganya.
Ndio. Bado kutokana ni fedha.
Kwa sababu unasema tu lengo sio tu kukemea. Mimi naweza nikatoka na simu yangu na akaunti yangu ya Instagram, ya Twitter, taasisi ina akaunti yake ya Instagram na Twitter, ambapo naweza nikaweka simu nikarekodi nikakemea. Lakini wazazi wangapi ambapo watasikia hiyo kemeo langu mimi kwenye kupitia social media?
Kwani uhisi social media haina nguvu?
Kweli social media ina nguvu, lakini kwa mfano kama hapa tunamzungumzia mtoto, mtoto anatakiwa apate elimu ya kwamba mtu akikufanya hivi ufanye hivi, akikushika hapa ureact vipi.
Social media ina nguvu.
Mtoto utampata kwenye social media. You need to go kwenye grassroots.
Ndio.
Ndio maana watu wengi wanahubiri zaidi kwenye grassroots fortification.
Yeah, ndio.
Uende huko chini ukakutane uso na macho na watu ambao wanakutana na hiyo changamoto, na kukutana nao hawa watu, huwezi tu ukakutana nao kama huna fedha. Mimi natakiwa nisafiri na timu yangu, probably matukio mengi yanafanyika huku kusini. Natakiwa nitoke mimi na timu yangu tuende tukakutane na watoto ambao wako kusini, tuwaelimishe namna bora ya kukabiliana na hizi changamoto. Tunafikaje kusini?
Ndio. Okay.
Kwa hiyo the aim ipo, dhamira ipo, lakini kusema kwamba baada ya miezi kadhaa au baada ya miaka kadhaa tutakuwa tumemaliza kutoa elimu, nitakuwa na kudanganya, kwa sababu the project is not funded.
Sasa kwa hiyo nyie mtaenda yani mnakuwa kama vile tu, leo tumenani, leo tumeamka. Kesho tupo
Unaambiwa unafanya kitu kadri na uwezo wako, unajikuna mkono unapofika.
urefu wa kamba yako. Unapofika.
Kwa mimi siwezi nikasema eti taasisi yetu ipo kwenye level ya
Bwana bwana bwana. Sawa, wewe mtendaji. Mtendaji kuja kuniambia kwamba mimi kuwafikia hao dona ama watu ambao wakutupa sisi msaada wa kifedha kwenda kupigana na hizi changamoto. Mtendaji kweli uwajibike ama hauwajibiki? Yaani mtendaji na viongozi wako wengine.
Yaani ipo hivi, kwa mfano kwenye labda watu hawajui process za taasisi.
Unahisi kuna mnawajibika kweli? Hebu tuambie ugumu wake unakuwa wapi?
Zinatokaga watu, mataasisi yako mengi, na zikitoka yale matangazo ya kwamba we are funding a specific project, sio kwamba eti Nuru ya Binti tu peke yake ndo inajihusisha na changamoto za ubakaji na ulawiti.
Ndio. Yeah.
Taasisi ziko nyingi ambazo zinajihusisha and funds.
Ndio. Sawa, nyie mnajitofautishaje? Hapo ndo sasa tunakuja kuona utendaji wenu. Yaani nyie mnajitofautishaje ili muweze sasa kujenga haya mazingira ya hao watu ambao watakuja nyie kuwashika mikono ili muende kuinusuru jamii.
Iko hivi, watu ambao wana fund movement za taasisi yoyote hawakufund tu kwa sababu, yani out of nowhere. Unatakiwa wewe utoke hadharani ufanye vitu kadhaa, waone uwezo wako ndo waje kutoa funds. Kwa hiyo sisi tupo kwenye stage ya kuonyesha uwezo wetu.
Kwa hiyo hapo sasa ya kuonyesha. Okay, hapo sasa ndo naanza kukuelewa sasa.
Kwa hiyo utakapoonekana kwamba kweli una dhamira na una initiatives ambazo ni za muda mrefu, lakini pia kama ulivyosema unajitofautishaje na wengine, ndipo ambapo watu ambao wana fund wanakuja.
Na wengine.
Kwa hiyo sisi tupo kwenye stage ya kufanyaje, ya kujiintroduce kwamba we are doing this and this and this kwa kutumia mechanism hii na hii na hii ili kufikia hapa na hapa na hapa.
Ya kujiintroduce kwa watu. Okay.
Wakishaona sasa, ndipo ambapo inakuwa rahisi mtu kuingia mfukoni kwake na kutoa pesa yake.
Okay, sawa.
Umeona, nikutolea tu mfano. Pedi ambazo tulitoa mara ya kwanza zilitoka kwenye mifuko ya viongozi wa taasisi. Tukajikuna ambapo tunaweza tukaweza kuwafikia watoto 20. Sasa hizi tumeanzisha funding ya kijamii.
Ndio.
Watu wanachangia kwa ajili ya kutengeneza pedi za kufua, kuwafikia watoto ambao wana uhitaji. Tupo kwenye kuwafikia watoto 100. Ndio tunaratibu hiyo process.
Okay.
Kwa hiyo kwa mfano tu mimi tungeanza tu out of nowhere, watu hawajawaona, Hawajaona nyinyi mnaweza kuwajibikaje. Unakuja tu unaambia jamani, tunataka mtusaidie tuweze kupata pedi, wakati nyinyi wenyewe hamjaonyesha njia yoyote.
Ingekuwa ni tatizo.
Kwa hiyo watu waliona kwamba sisi kweli tumedhamiria kukabiliana na hiyo changamoto, ndio maana hata sasa hivi inakuwa ni rahisi wao kutushika mkono.
Sawa. Mm. Mm. Mkono.
The same applies kwenye taasisi, the same applies kwenye watu binafsi binafsi.
Sawa. Jamii kama jamii inapoelekea ndio hivyo, tunaona kabisa kuna taa nyekundu.
Mm.
Tuanze na watoto.
Mm.
Watoto wao pia yani hii understanding kwa wao ama awareness kwa wao, unaona haitoshi ama pia haijafikia kiwango hicho, kwa sababu kuna watoto wanafanyiwa uovu lakini pia wana nguvu ya kuficha.
Mm. Mm.
Kuna kipi ambacho unahisi kikifanyika kwa wao itakuwa litawanusuru?
Tunatakiwa tufahamu ya kwamba moja kati ya haki za watoto ni kupokea malezi kutoka kwa wazazi wao.
Mm. Ndio. Kabisa.
Unapotaka changamoto hii isuluhishwe na mtoto peke yake, unakuwa umemnyima mtoto haki yake ya malezi, na jukumu la mzazi kutoa malezi kwa mtoto wake anakuwa hajalitekeleza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wazazi ndio wenye responsibility kubwa zaidi kwenye hili sakata la ubakaji na ulawiti, kwa sababu yule ni mtoto, wewe ni mzazi wake.
Mm. Mm.
Haki ya malezi inatoka kwa mzazi kwenda kwa mtoto wake. Sisemi kwamba familia ambazo wamekutana na changamoto ya watoto wao kulawitiwa au kubakwa hawajatoa malezi bora, lakini tunatakiwa wazazi wanatakiwa wajitathmini zaidi.
Mm. Mm. Wajitathmini zaidi. Unahisi kuna mazingira gani ambayo pia yanachangia, hata kama kutakuwa na malezi, lakini kuna mazingira ambayo ndo kama hivyo, kama unavyohisi kwamba kuna wazazi wanatoa malezi lakini changamoto pia zinawakumba.
Wajitathmini zaidi.
Kuna mazingira gani ambayo pia ukiona haya kwa mzazi sasa, kwa mzazi huyu wa sasa, aone kabisa haya ni mazingira yatakuwa ni hatarishi kwa vijana wake ama kwa watoto wake?
Mazingira yote sasa hivi ni hatarishi.
Mm.
Mazingira yote ni hatarishi. Kwenye ripoti ya LHRC iliyofanyika, kuna kidogo nijielezee.
Kwa hiyo kifanyike kipi? Mm. Kifanyike kipi sasa? Ndio.
Kwenye ripoti ya hiyo ya LHRC iliyofanyika imeorodhesha makundi ya watu ambao wanafanya haya matukio.
Mm. Mm.
Kuna matukio ambayo yanafanyika na bodaboda, kuna matukio ambayo yanafanyika na walimu wa shuleni, kuna matukio ambayo yanafanyika na viongozi wa dini, kuna matukio ambayo yanafanyika na mtu tu yoyote.
Mm. Kwa hiyo tujumuishe basi ni kila nyanja.
Ehe, ndio maana nasema kila sehemu kuna changamoto.
Mm.
Kwa hiyo mzazi anatakiwa awe macho katika kila situation ambayo mtoto wake anapitia.
Mm.
Ahakikishe mazingira yake ya shuleni anayatambua.
Ndio.
Ahakikishe kama ni mtoto anaenda chuo au madrasa, mtoto anaenda kanisani, ahakikishe mazingira ya huko chuoni au kanisani anayafahamu.
Mm. Mm. Ndio.
Kwenye anarudi mtoto kutoka either shuleni au kutoka madrasa na kanisani, ayafahamu.
Mm. Afahamu.
Lakini pia kuna matukio ambayo yanafanywa na ndugu kabisa wa familia.
Mm.
Atambue anapokuwa nyumbani mtoto anakuwa kwenye mazingira gani. Kwa hiyo ni lazima tuwe alert kwenye kila sehemu ambayo mtoto anapita, kwa sababu sehemu zote hizo zimeonyesha kuna matukio hayo.
Mm. Kila sehemu. Mengi.
Ukimwachia mtoto peke yake hilo jukumu, unakuwa umemwekea jukumu kubwa zaidi ambalo yeye wahakikishe mazingira hayo mtoto hayamfikii kabisa.
Mm. Mazingira haya hayamfikii kabisa. Bwana sawa.
Yes.
Mimi sitaki kuwahukumu, lakini taasisi zinazo pia binafsi ni moja ya tatizo mojawapo ya mmomonyoko wa kimaadili baadhi yenu.
Mm. Mm. Very true.
Mm. Kwenye hili sasa unakubaliana nalo?
Nakubaliana nalo. Yes, kuna taasisi ambazo lengo lake ni kwenda kuwafundisha watoto tabia mbaya.
Mm.
Wakienda kujisajili, wanajisajili kama taasisi za kusaidia watoto, lakini in reality vitu ambavyo wanaenda kufundishwa ni vitu ambavyo sio vizuri kwa watoto.
Mm. Mm.
Nakumbuka wakati tunatafuta batch yetu ya kwanza ya Nuru ya Binti, unaenda unaambia mzazi hivi kuna taasisi inajihusisha na watoto hivi hivi, saizi watoto huku wanaenda wanafundishwa tabia mbaya.
Mm.
Kwa hiyo it is true kwamba taasisi zipo ambazo kweli zinajisajili kwa mlengo huu, lakini utendaji wake wa kazi unakuwa wa mlengo mwingine negative.
Mm. Wa mlengo mwingine negative. Tunafanyaje kwa wenye mamlaka ya kusema hizi tunazipa vibali hizi zifanye kazi?
Kuwe na follow up, kuwe na follow up.
Mm.
Ukisha Msajili, ukishaisajili taasisi alafu ukaiacha ijiendeshe yenyewe bila wewe kufuatilia, unakuwa ndo tunakuja kukutana na hizi changamoto.
Mm.
Kwa mfano, wakati tunasajiliwa unaulizwa taasisi yako inaenda kujihusisha na nini, utafanyia wapi kazi.
Mm, kabisa.
Ndio maana kwa mfano kwenye kusajili wako na umakini mkubwa kuliko ufuatiliaji wa baada ya usajili.
Mm. Mm.
Kama ambavyo walikuwa wanatubananisha kwenye kusajili, lazima uwe na ofisi, sijui muandike katiba, mfuate procedure zote zile, tuhakikishe tumezifuata ndio tupate usajili, na baada ya usajili basi wafanye hizo hizo follow up kwamba mnashtukizwa, kwa sababu kwa mfano unapigiwa tu simu kwenye kusajiliwa, sasa tunakuja ofisini kwako, ili kama mtu ofisi sio yako ni rahisi kukukamata.
Mm. Mm.
Kwa mfano labda mtu umeenda tu kwenye bucha la mtu la nyama, akwambia bwana, mimi naomba hii ofisi yangu nakuja kukaguliwa. Hawakukagui siku hiyo hiyo, utashtukizwa tu siku, utapigiwa simu, utakuja kukaguliwa.
Mm.
The same should apply wakati wa kufuatilia hizi taasisi. Si kwa sababu mlishamsajili, alishasema kituo chake cha kufanyia kazi, akasema tunaenda kufanya hiki na hiki na hiki.
Sawa. Mm. Basi pia zifuatiliwe.
Siku isiokuwa na jina, mnaibuka, mnaangalia kweli, je, vitu ambavyo tulikubaliana kwenye usajili ndio vitu ambavyo vinaendelea kutendeka kwenye taasisi yenu.
Mm.
I think kwa kiasi chake inaweza ikasaidia hizo taasisi ambazo zinakiuka maadili ziweze kujulikana kwa mapema.
Mm. Sawa. Kuna taasisi ama kuna hii jamii ya sasa hivi, sisi tunakabiliana na swala zima la ulawiti ama na ubakaji, lakini kuna hawa ambao wao ni watu ambao wana entertain mapenzi ya jinsia moja, wanaona kama vile ni haki, na kuna taasisi zina influence hivyo vitu vinaona ni sawa.
Mm. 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 Mm.
Sisi sasa tunaopigana na hili swala na hawa wanaopigana hili swala, unaona, kwanza tukianzia kwa hao wanaohisi wao ni haki, wao una nini cha kuzungumzia kwao?
Mm. Mm. Watambue tu wanamkosea Mungu.
Mm.
Mungu aliumba mwanamke na mwanaume
Mm.
kwa maana angetaka watu wawe wanawake watupu au wanaume watupu, angemwacha Adamu peke yake.
Ndio. Mm.
Lakini alimuumba Eva au Hawa kwa kuzingatia swala hilo la kwamba kuna uhitaji wa mwanamke na uhitaji wa mwanaume ambao mahitaji haya yataenda kuwa satisfied na Adamu na Hawa.
Mm. Mm.
Kama ingekuwa inakuwa satisfied na Adamu peke yake, angebakia Adamu peke yake.
Mm.
Kama ingekuwa inakuwa satisfied na Hawa peke yake, Adamu asingekuwepo, angekuwepo Hawa peke yake. Kwa hiyo watambue kwamba wanamkosea Mungu, lakini pia hawa watu ambao wanakuja kuwaingiza kwenye hiyo dhambi ni watoto ambao kimsingi hawatambui hata wanachokifanya.
Kifanya. Mm.
Kwa hiyo kama wanahisi wameshindwa sana, naomba tu watuachie watoto wawe watoto, wafurahie utoto wao.
Mm.
Wakikuwa wakubwa, kama wataona kwamba mapenzi ya jinsia moja ni sawa, yeye ni mtu mzima anatambua kwamba hili ni jema na hili baya.
Mm. Okay.
Lakini kwenye utoto wake huku tayari tumeshamfundisha kwamba mapenzi ya jinsia moja ni mabaya.
Sio. Mm.
Sasa akiamua kukengeuka yeye akiwa mkubwa, sisi hatutakuwa na jambo lolote la kusaidia hapo.
Mm.
Kwa watu ambao wanashawishi haya mapenzi ya jinsia moja and all that, mimi kama mkurugenzi wa taasisi ambayo inahusika na watoto nawaomba sana wasiwaguse watoto.
Mm.
Watoto ni wadogo, hawana reasoning, hawajui jema na baya.
Sawa, zungumza na jamii kwa swala zima la mmomonyoko wa maadili kwa wakati huu
Jamii kwa ujumla, mmomonyoko wa maadili, bahati mbaya kwa sasa hivi, yani hauko eneo moja.
unaozidi kushamiri. Mm.
Kuna mmomonyoko wa maadili kwa wazee ambao tulitegemea wao ndio wawe na hekima.
Mm.
Kuna mmomonyoko wa maadili kwa wanawake ambao tulitegemea wao ndio wawe wazazi, wawe mama kwenye familia.
Mm.
Kuna namna ambavyo utandawazi umetufikisha hapa.
Mm, kabisa.
Kwa hiyo tujitathmini, tuangalie tamaduni zetu.
Mm.
Kweli kama Watanzania au Waafrika kuna tamaduni ambazo si nzuri, tungeachana nazo hizo ambazo sio nzuri.
Mm.
Hizi nyingine ambazo tunajaribu kuziadapt kwa sababu tuliachana na zile za kwetu ambazo sio nzuri, na zenyewe pia zimeonekana kuwa sio nzuri.
Mm.
Kwa hiyo tujitathmini sisi kama Watanzania, tujitathmini sisi kama Waafrika, ya kuangalia Tumetokea wapi?
Mm.
Culture zetu zinasema nini? Hizo culture zetu nzuri basi tuendelee nazo.
Twende nazo na zile ambazo ni nzuri kwa wenzetu pia tuzichukue.
Ambazo ni kuna culture nyingine ambazo zinaweza zikawa ni nzuri kwa wenzetu, lakini kwetu sisi sio nzuri.
Mm.
Kwa mfano kama ukizungumzia mapenzi ya jinsia moja, kuna watu ambao wanaona ni nzuri, lakini sisi
Tuziache. Wanahisi si
kinanilii chetu, kizazi chetu kilipoanzia hakikuwa hivyo.
hakikuwa hivyo. Mm.
Kwa hiyo tujitathmini, kubwa kubwa tujitathmini, tuangalie utamaduni wetu umetuleaje.
Mm.
Hizo kuadapt culture za wazungu sio kitu chema na ndicho ambacho kimetufikisha hapa.
Sawa. Nuru ya Binti.
Mm.
Vijana wengi wa kike na tuwachukue tu wanawake.
Mm.
Tathmini inavyoonyesha ya kwamba kuna hofu kubwa kwa upande wa kina mama au pia kwa mabinti kwenye swala zima la uongozi, nyanja za uongozi.
Mm. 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 Mm.
Hili linashinikizwa na kipi? Kwa sababu hata ukichukua tu tathmini ya viongozi ambao wapo wanaotuongoza katika serikali tu, na kwa upande wa wanaume na wanawake, wanaume bado wanasalia kuwa wengi.
Mm. Kwa hiyo nataka
Shinikizo ni lipi wewe unavyohisi?
changamoto ni
Changamoto kama Nuru ya Binti.
mfumo dume tu ambao umekuwepo tokea dunia imeanza, ndio ambao unawa discourage.
Tokea dunia imeanza.
Obvious.
Kwa nini?
Sio toka huko enzi hizo unaambiwa wanawake walikuwa hawaruhusiwi kula firigisi, sijui maini, sijui mwanamke haruhusiwi kuongea, mwanaume akiongea, wanawake hawajaumbwa kuwa viongozi, baba ndio kichwa cha familia and all that, vimeanza toka enzi na enzi.
Ndio.
Kwa hiyo wengi wao
Kwa hiyo tuzidi kusalia kwenye huo mfumo dume ambao mnaamini kwamba upo?
hapana, kwa sababu tumeona wanawake wakiwa viongozi na wakifanya tu mambo mazuri kwenye taasisi ambazo wao wanaongoza.
Kama wewe mfano kwamba kuna hofu ndani yao, wao wanajifeel kwamba inferior.
Kama mimi. Exactly. Hiyo inferiority complex imeletwa kutokana na huo mfumo dume ambao upo.
Huo mfumo.
Kwamba
Mnaamini kwenye hilo? Si kwamba ni wadada ama wamama wenyewe wanahisi kama hii sehemu mimi siwezi nikahusika.
hizo hisia zimetoka wapi?
Mimi najiona nina majukumu. Wewe unajiona una majukumu mengi.
Na
Yaani wewe una majukumu mengi ya kuwalea watoto, wewe ndo baba, yeye ni mtafutaji.
siku hizi si wanawake na wanaume wote wanatafuta.
Kwa hiyo nini kifanyike?
Hapo ni kuendelea. Elimu ni kitu kizuri sana au kitu kikubwa sana kwenye kufikia malengo yoyote yale.
Ndio.
Kwa hiyo elimu iendelee kutolewa kwa wanawake, waone umuhimu. Kwanza wawe motivated na wanawake wenzao ambao wameonyesha nguvu katika nafasi ambazo wamepewa.
Njia.
Lakini pili, watoe hiyo hofu ambayo wako nayo. Ni kweli bado jamii haijataka kumpokea mwanamke kama kiongozi.
Unahisi ni kweli?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Usitake niongee mambo ya ndani zaidi, lakini kweli taasisi nyingi hazitaki kuongozwa na wanawake.
Ongea tu. Yeah. Mbona wanawake ndo wanapewa nafasi nyingi sana? Yaani ukiona mtoto wa kiume na mtoto wa kike kwenye taasisi nyingi ama sehemu nyingi ndio imetengenezwa na mfumo dume.
Sio za juu. Sio za juu. Sio za juu. Hofu yenyewe imetengenezwa na mfumo dume wa kwamba tokea upo mdogo unaambiwa usizungumze mbele ya mwanaume. Unaendaje kuchukua fomu na kwenda kupayuka kwenye majukwaa uende kuomba kura wakati hauruhusiwi kuzungumza mbele ya wanaume?
Sawa, nini kifanyike? Tumalize kwenye hilo.
Elimu nimesema sisi wanawake tuwe na majukwaa yetu ambayo yapo, lakini yaongezeke probably.
Elimu tu.
Tuendelee kupeana elimu, kupeana moyo, lakini pia tutumie watangulizi wetu kama motivation.
Sawa, taasisi kama taasisi, wewe unamwambia mtazamaji kitu gani kuhusiana na taasisi yako? Kwa maana ya kama unakaribisha, unafungua milango kwa kile ambacho umekisema hapo awali ya kwamba swala zima la fund ama fedha ni changamoto. Wewe
Mimi nashukuru Mungu, watu ambao tunawafikia sasa hivi mmoja mmoja wanajitahidi kuchangia kadri ya uwezo wao kuhakikisha yale malengo ya taasisi ambayo tumeyaweka tunayafikia.
Ndio.
Lakini pia ningependa kuambia jamii ya kwamba kuna kitu tunataka tukianzisha kinaitwa Friends of Nuru ya Binti, ambapo kwa sababu tuna watoto tu wa chini ya miaka 18, ila wapo watu wakubwa Wenye miaka 19, 20, 24, age mates wangu mimi ambao wanatamani kuwa part ya Nuru ya Binti. Kwa hiyo tunawahakikishia tutaenda kuanzisha kitu kinaitwa Friends of Nuru ya Binti, ambapo hawa watakuwa marafiki wa hawa watoto ambao tunawalea.
Mm. Mm.
Watakuwa madada, mamama, wakaka, wa baba wa hawa watoto ambao tunajaribu kuwatengenezea kesho zao zilizo nzuri.
Ndio. Bora, ndio. Mnapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii, majukwaa ya kijamii ama nyie wenyewe?
Aha.
Nisiwapangie cha kusema. Mnapatikana, mnapatikanaje patikanaje?
Physical address yetu ni Kigamboni, Mji Mwema, Maweni, kwa Toma, mtaa wa kwa Toma.
Ndio.
Lakini tukirudi kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana Instagram na X Twitter, ambapo Instagram ni Nuru ya Binti underscore, Nuru ya Binti underscore, lakini pia X Twitter tunapatikana kwenye jina Nuru ya Binti, yani Nuru ya Binti ile ila haina i mwishoni.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Sawa. Namba za simu?
Namba ya simu iliyopo ni ya mkurugenzi 0747 11 61 59.
Mm. 07 47.
47 11 61 59 ndio namba ambayo inapokea michango yote kwa ajili ya kupata pedi, lakini pia mawasiliano yote ya kitaasisi.
Mm. Sawa. Sawa.
Sasa hivi tuna mchango kwa ajili ya kuwafikia watoto 100, lakini idadi bado ni kubwa. Kwa mfano kwenye wilaya tu ya Kigamboni kuna watoto wa kike walioko shuleni 7323.
Okay.
Kwa hiyo ni
Na nyie mmeanzia tu Kigamboni, kwa hiyo mkitanuka mtafika.
tutafika na maeneo mengine.
Sawa. Bwana, kulingana na muda nani taasisi imeundwa na viongozi wangapi?
Taasisi ina viongozi 6.
Ndio.
Kwa kuwataja majina ni mimi kwanza mwenyewe Sheila Juma Mchamba, mkurugenzi wa taasisi, lakini pia kuna Faudhia Ali Hamisi ambaye huyu ni Vice CEO wa taasisi.
Mm. Ndio. Ndio.
Kuna Iveta Marceli Ngereza.
Wote wa kike hawa watatu.
Taasisi yetu ina wanawake watano na mwanaume mmoja.
Tuendelee. Tuendelee.
Iveta Marceli Ngereza ni accountant wa taasisi, mtunza fedha.
Mm. Mm.
Lakini pia kuna Jacqueline Musa Matandala ni GS, General Secretary wa taasisi.
Ndio.
Kuna Rahima ambaye ni program manager, program zote za taasisi yeye ndio anaziratibu. Na mwisho kabisa tuna kijana wetu wa nguvu anaitwa Kasim.
Yeye anahusika na nini?
Yeye ni social media personnel.
Kwa hiyo nyewe mmejiona kwamba nguvu ya watoto wa kike wote hao itawatosha.
Obvious, na si unaona tunafanya wonders. Yeah.
Haya, sawa. Bana, mimi nikushukuru.
Asante.
Haya. Bana, sawa, moja kwa moja kutoka maeneo ya Maweni hapa Mji Mwema, Kigamboni, ndo tunafika hatma ya Nipe Muda katika siku ya leo, na nilikuwa naye Miss Sheila Juma Mchamba ambaye yeye ni CEO wa Nuru ya Binti ambayo inajihusisha na masuala mazima ya haki za mabinti pamoja na watoto wa kiume wakiwajumuisha. Mimi ni wako mtiifu Edlafer Mavindi Kamavinga ambaye tulikuwa wote sambamba kuanzia mwanzo hadi tunafika tamati ya kipindi hiki. Lakini mwisho wa kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine, kwa maana uendelee kusalia na Habari Maalum TV kwa programu nyingine ambazo zinaendelea, lakini pia kwa hiki ambacho tumetoka kukifanya hapa kinapatikana pia katika YouTube channel yetu ya Habari Maalum TV, na pia nikusii endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ama majukwaa yote ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok, lakini pia sambamba kule mjini YouTube kwa jina moja tu la Habari Maalum TV. Mimi sio lenye la ziada, lakini cha msingi unaweza kunipata kwa namba 06 83 43 21 83, 06 83 43 21 83 ama 07 11 60 47 82, 07 11 60 47 82. Utanipata tu kwa jina Idolafer Mavindi. Kama na wewe pia una maoni yako, lakini pia unataka upewe muda, mimi nitakuja kukupa muda. Bye bye, ni mpaka wakati mwingine.